Siku tena ya tarehe 2 mwezi wa 11 katika kitongoji cha Itemelo, kijiji cha Ihanga, kata ya Buziku, tarafa ya Bwanga, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, lilitokea tena tukio lingine la mauaji ambapo marehemu Tegemeo Rashid mwenye umri wa miaka 38 naye aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na kichwani. Wakati wa utekelezaji wa jukumu wa mauaji hayo, watuhumiwa wale walitumia bunduki aina ya AK47, ambayo bunduki ile ilitumika kumtishia marehemu, ambapo baada ya kutishiwa na ile bunduki alisimama, alikuwa anaendesha pikipiki, alivyosimama wakamfunga kamba shingoni hadi tumboni, na baada ya kumfunga kamba tumboni hadi shingoni wakamvuta kama mita 170 hivi vichakani, ambapo walifanikiwa kutekeleza mauaji hayo ambao walimkata kwa panga kichwani na shingoni. Lakini wakati wanamburuza, kuna watu walitaka kujitokeza kumpa msaada. Kwa kutumia hiyo bunduki aina ya AK47, wauaji wale walifyatua risasi ambazo ziliwatishia wale waliokuwa wanaenda kutoa msaada, na hatimaye wakafanikiwa kutekeleza mauaji hayo. Ambapo katika ukaguzi wa eneo la tukio tulifanikiwa kukamata ganda, kuokota ganda moja la risasi aina ya AK47, lakini pia kwa kutumia taarifa kutoka kwa wasiri tukapata vyanzo ambavyo tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne. Watuhumiwa watatu wa awali ambao walikamatwa walikiri kutekeleza mauaji hayo na walieleza kwamba hiyo bunduki ya aina ya AK47 waliipata kutoka kwa Burundi ambaye alikuja nayo. Kwa hiyo juhudi zilifanyika na hatimaye jana usiku tulimfanikiwa kumkamata huyo Burundi, lakini katika mahojiano aliweza kutuonyesha silaha hiyo aina ya AK47, lakini haina usajili. Lakini pia alikiri kwamba alitokea Burundi na wenyeji wake ni watuhumiwa ambao walimpokea hapa kwetu na walituonyesha bunduki hiyo ambayo alikuwa ameificha kwenye shamba la mahindi katika kijiji cha Buziku. Tangia tarehe 1 mwezi wa 10, kulingana na hali ya uhalifu ambayo ilikuwa inaongezeka, Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tumefanya operation mbalimbali. Kwa hiyo tumekamata jumla ya bangi gunia 7, lakini pia wizi wa pikipiki. Kama mnavyojua mazingira yetu tunazungukwa sana na migodi, kwa hiyo pikipiki zinaibiwa sana. Kwa hiyo jumla ya pikipiki 7 zenye thamani ya milioni 16 zimekamatwa, lakini pia baiskeli 9, redio sabufa 6, lakini ving'amuzi, simu, nguo, vyote hivyo ni kati ya mafanikio ya operation na misako tuliyoifanya. Mbali na hilo, tunayo changamoto ya wizi wa mifugo mkoa wa Geita. Kwa hiyo katika zoezi hili pia operation hii tumefanikiwa pia kukamata wizi wa mifugo wawili na ng'ombe 14 na watuhumiwa 7. Lakini pia tuna jumla ya ng'ombe waliokamatwa ni 21 wenye thamani ya milioni 20 na au ng'ombe 21 waliibiwa, na kati ya ng'ombe 21 walioibiwa tulifanikiwa kurescue ng'ombe 14 ambao wana thamani milioni 13. Katika operation hizo tumekamata wahamiaji haramu 48, lakini pia tumekamata watuhumiwa ambao wanajihusisha na kuiba mazao ya misitu, wanaingia kwenye hifadhi zetu 15, lakini pia tumekamata watuhumiwa wa wizi wa silaha, kwa sababu kama mnavyojua kulikuwa na kipindi ambacho walinzi walikuwa wanaibiwa sana silaha. Kwa hiyo jumla tumekamata watuhumiwa watatu kuhusiana na tuhuma hizo. Lakini mnajua pia kulikuwa na changamoto za uvunjaji. Tumekamata wavunjaji, awali tuliwakamata 7, walikiri na wakaanza kutajana, na operesheni hii inaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jumla tuna watuhumiwa 15 wa makosa ya uvunjaji, lakini pia tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali ambavyo vimepatikana kutokana na uvunjaji, ikiwemo TV 7, lakini TV 7 za aina Star X, TV 2 aina Aboda, TV 1 Mr. UK, TV 2 sanda na tunda na TV moja tena sanda.